Baada ya mazungumzo maalum kati ya Rais Donald Trump na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya NATO kumalizika, stori kubwa iliyopamba vyombo vingi vya habari duniani ilikuwa ni suala la Katibu Mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte kumuita Rais Trump daddy, yani baba.
They're not going to be fighting each other. They've had it. They've had a big fight, like two kids in a schoolyard. They fight like hell. You can't stop them. Let them fight for about 2-3 minutes. Then it's easier to stop them.
And then Daddy has to sometimes use strong language to get stopped.
So you have to use strong language. Every once in a while you have to use a certain word.
Mark alimfananisha Rais Trump na baba mwenye busara aliyeamua ugomvi wa wanaye wawili. Ila stori kubwa ambayo vyombo vya habari vingi vilifunga masikio na kujifanya hawajasikia ni kauli hii ya Rais Donald Trump.
They've got a country, and they've got oil, and they're very smart people, and they can come back. Israel got hit very hard, especially the last couple of days. Israel was hit really hard. Those ballistic missiles, boy, they took out a lot of buildings. And they've been great. Bibi Netanyahu should be very proud of himself. And they've really been great. But they're not going to be building bombs for a long time.
Ingawa serikali ya Israel imekuwa ikificha sana taarifa ya uharibifu mkubwa uliofanywa na makombora ya Iran nchini pake, kauli hii ya Rais Trump ni kielelezo kingine kinachothibitisha namna vita baina ya wawili hawa imeacha maumivu makubwa kwa serikali ya Tel Aviv.